Wamefika mpaka kwa Shaukani, wamefika mpaka kwa Ibn Hajar. Mpaka juzi nikamsikia mmoja anamtukana Sayyid Qutb sahibu Dhilal al-Quran amama nas, na anawahadharisha watu wasisome tafsiri Dhilal al-Quran, upotevu mtupu mle ndani yake. Vyombo vya habari vinarusha maiki na kila kitu. Sasa kwa taarifa yenu tu, yale mambo yamefika hali mbaya sana sasa hivi. Kwa hivyo mimi kwa akili yangu nasema ni utovu wa adabu na utovu wa nidhamu. Sasa nani alotufundisha adabu na heshima na ihtiram? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka nitoe mifano miwili tu, kisha nitataja mifano miwili tena ya wakati wetu huu tuliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha yeye, kisha akafundisha kuwaheshimu ulama mbele yake kama iwe dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam wote tunajua kwamba alivyokuwa mdogo, jumla watu waliomlea ni Halima Saadia kule shamba, na huyo Halima Saadia alikuwa na mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, yule bwana alikuwa shakuwa mzee, mzee kapinda mgongo. Akija katika barza ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika majlisi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyuka. Hivyo hivyo vitabu alivyotaja shekhe, ukisoma utaviona. Akinyanyuka sallallahu alaihi wasallam na akitoa kishali chake, sijui Kiswahili kishali kinajulikana, hiki tunaweka hapa. Kiswahili cha pwani chengine inaitwa potelea mbali. Inaitwa potelea mbali. Maka unafanya hivi, potelea mbali. Akivua Mtume sallallahu alaihi wasallam akikiweka, na marhaban marhaban, kaa hapa katika kishali. Nani zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utukufu wake, elimu yake na kila kitu. Amnyanyukia mzee maskini fukara, anamwekea kishali chake akae. Nini heshima na utukufu wa kishali kile? Maukifu ya pili ni Abdullah bin Ummi Maktum. Nyinyi mnafahamu ndio sababu ya kutemeshwa abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Baada kuja aya ile, akija katika hadhara ya bwana Mtume, kwa maana majlisi yake, alikuwa Mtume akisimama vile vile akimtolea kishali chake, anamwambia marhaban billadhi adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ndugu zangu, ni tupo hapo. Nani ya Mtume akinyanyukia watu na watu mafakiri na maskini. Mauqif ya tatu, siku ya Fathu Makka, 21 Ramadhani au wengine wasema 20 katika riwaya, walisilimu watu 2000 au zaidi kwa haraka haraka. Ndiyo siku aliosilimu baba yake Sayyidina Siddiq radhiallahu anhu, ndio siku ile alisilimu akiwa na miaka 80 au kidogo imepungua. Kaletwa kabebwa machela, ndevu zote nyeupe, nywele nyeupe, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na Siddiq kabeba ile machela kumleta babake atamke shahada mbele ya Mtume. Akasema, ya Ababakar, lau kaliniambia mimi nikalitoka kumfata bwana huyu. Tazameni heshima, tazameni makarim al-akhlaq. Hiyo sasa nije katika kuwatukuza maulama wale wale masahaba zake alayhi salatu wassalam, aliwaita watu akawashuhudiza utukufu wa ilmu, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud kaa hapa, Ubay ibn Kab kaa hapa, Zaid bin Thabit kaa hapa. Akaambia, nakwambieni afqahukum Ibn Mas'ud. Huyo kapewa kibali na Mtume. Sasa hakuna bingwa wa fiqhi duniani mpaka itatoka dunia.
Na hicho ndio kitengo cha fiqh. Maana nakwambieni kitengo cha sharia hiki hapa. Aqraukum Ubay, huyu hapa mpaka leo Ubay bin Ka'b. Afradhukum Zaid, bingwa mirathi, huyu hapa. Kawakiri mbele yake na akawaarifisha watu. Haya matatu mifano hii inanitosha. Sasa utovu wa adabu, utovu wa heshima walikuwa nao baadhi ya vijana wetu wa leo, wanafikia ndo kama haya kusema Maliki nani. Hata mimi nishakutana naye shekhe mmoja akanambia, mimi sitaki Maliki wala Shafi wala Hanbali, qala Allahu qala Rasul, bas anasema hivyo. Kama unabisha nikuletee shekhe wangu. Nikamwambia kama shekhe wako kakwambia hivyo, huyo si shekhe. Maana ilmu hii, nikamwambia unajua katika sala kuna arkan na mubtilat na shurut? Akasema ndio. Haya, mtume akafufuka lini akaja kukufundisha? Maana ilibidi mtume aje kufundisha. Hutaki watu wote, unamtaka mtume au Mwenyezi Mungu aje akufundisha arkanu sala? Lakini mtume aliwafundisha masahaba. Hii awamu ya kwanza. Alipokufa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud aliwekwa Iraqi madrasa yake, Abdullah ibn Abbas Makka, na wengine wakaenda Sham, wakatoka kina Taus na kina Makhuli na kina nani. Mujahid ibn Jabr anasema nimepitisha msahafu wa tafsiri kwa shekhe wangu Abdullah ibn Abbas mara 50, kila aya kaisoma mara 50. Ikaja silsila tabi'in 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 mpaka kuja kina Suyuti. Kwa hivyo leo Suyuti asiwe mtu Allahumma msinichukulia, lakini msemo ulioendelea, hao wote si watu mpaka ima umtaje Ibn Taymiyyah au umtaje mwanafunzi wake Ibn Qayyim au tulimkuta Jamia Islamia yule Sheikh nani, Albani, Sheikh Albani. Basi wanazuoni wote hawafai, wote hawana maana, mpaka watatu basi tu. Sisi meza inashuhudia, hatusemi kujifaharisha, tumewahi asru dhahabi, Madina Munawwara, mji wa Bwana Mtume. Tumesoma sisi, Sheikh huyu hapo shahidi, Sheikh Abdullah yule pale. Tukisoma Jamia Islamia vipindi baada ya asri tunakwenda Haram, tukawasoma mashekhe wakubwa Bakar Jazairi, Abdul Qadir Shaibatul Hamdi, na wengine kina Sheikh Falata, Sheikh Hudhaifi. Sheikh Uthaimini kwao ni Qasim, kama hamjui. Akija Madina kwa awamu, akija hatumwachi. Ikija kwa tunambeba, si alikuwa tunambeba kabisa. Akuja Jamia Islamia anatufundisha pale usul kwa wiki moja. Sheikh Uthaimini sisi shekhe wetu hivi mubashara. Sasa naona hawa hapa mashahidi, hawa hapa wote mashahidi. Hawakutukana mtu, hawakukufurisha mtu hata siku moja. Sisi hao mashekhe tumewasoma hivi, Kiswahili wanasema tumepiga goti. Mashahidi hapa Sheikh Abdullah ndio mzee wetu tulomkuta mwanzo Madina, Sheikh Juma Abdul Wadud kwa huko kwetu, Sheikh Amir Taji mdogo, Sheikh Ali Ani, wote. Mtu wa kwanza kukubalika mbele ya Waarabu wote na Wasuudi wote wa Khaliji asome mashairi mbele ya Mfalme Malik Faisal, Juma Abdul Wadud. Wewe Mswahili, Waarabu mbele ya mafasaha wote, balagha, fasaha, mantiki na maani, alichaguliwa Mtanzania Juma Abdul Wadud. Hapakuwa na makundi. Mimi nimekwenda Umra mwaka juzi Madina, mimi hapa Wanafunzi wetu wa Tanzania waliokuta pale wote hawasemi, hawasemi baina yao. Kama mashekhe wao wapo hapo wanikadhibishe. Mimi shahidi. Sisi ilikuwa tukisoma tunakwenda kwa Sheikh Taha kupiga goti, kwa Sheikh Juma Doga tukupiga goti, Amir Taju yanatushinda masomo magumu wakati ule kupasi 60 katika 100. Baada lasi tunakwenda kuwasoma. Naona ajabu. Kwa hivyo ni uchache wa adabu, uchache wa ihtiramu ndio unaowafanyisha watu hawa. Hivi duniani kote huko hakuna mashekhe wote mpaka kauli sahihi hadithi haifai mpaka aseme Albani. Si kweli. Wala hao mashekhe hawakutufundisha hivyo. Sisi ndio tuliwahi asru dhahabi. Wenzangu hapo wanajua. Tulifundishwa adab, tulifundishwa ihtiram. Sheikh Uthaymeen akitoka Kasim, sisi tukimbusu kuanzia mlangoni mpaka hapa. Sijasema mtu ambusu mtu mkono, sijasema. Lakini nasema sisi tukimbeba. Na Sheikh Ibn Baz alikuwa anakuja kutoa muhadhara Jamia Islamia, hakai miezi 6. Si kweli mashekhe? Au mwaka mara moja akija. Sheikh Uthaymeen akisikia Sheikh Ibn Baz kaja anakuja Madina, basi yeye ndio wa kwanza kumbusu, anambusu kichwani mpaka miguuni. Mimi shahidi. Sasa nani? Sahibul qissa aula min arrawi. Namalizia msemo wangu zile dakika nisije nikamaliza. Tuache baadhi ya mambo tuliyasikia. Sio kila tulosikia huko nchi za nje tulilete hapa. Huo ndio msemo wangu. Shekhe aliagusia Sheikh Taha hapa. Yale mazuri yalete, yasofaa. Kwa mfano watu sasa hivi wanawatukana watu wa tabligh kwa sababu kasikia nje wanatukana. Hakuna watu bora kama hawa sasa hivi. Watu wanapita mpaka sokoni kutoa dawa, madukani. Sisi tuko mjini hapa mkaiafu, gari nzuri, lakini wenzetu wako mpaka vijijini. Uongo ndugu zangu? Tablighi wanafika mpaka kijijini, watu wanakufurisha. Watu wanasema hawa watu wabaya, hawafai. Sasa wewe ukiasikia haya kule nje usialete hapa. Ule uhalisia hapa ni mwingine kabisa. Au mtu baada ya sala akasimama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatafsiri, anatoa faida ya hadithi, ubaya yake nini? Namalizia vile vile nukta mwisho, sufia. Sio kila sufia ni mbovu, haifai, si kweli. Sufia mahmudun wa madhmumun. Na ndio maana kuna Imamu Ibn Taymiyyah alikuwa sufi. Kama hamsomi basi hiyo habari. Na Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake alikuwa sufi, lakini sufi mahmudun, si ya kuabudu kaburi wala nini. Sasa sio kila sufia ukisikia umeambiwa kule unaileta hapa unakufurisha watu. Kuna watu ahsana nas minkum katika hao sufia, na sufia wanatushinda sisi kwa akhlaq. Kubalini, kataeni. Atakuja mtu atakuwa mimi siku moja Sheikh Taha, Sheikh Baziri mwenyekiti, nimekwenda mahali tumealikwa harusi. Tulipofika pale tukakuta vijana hawa kisasa wameshaozesha, na sisi watu wazima wazee tumesimama, hakutukaribisha. Lakini adha wa amar, baya zaidi lile jamvi tulosimamia. Sasa mzee msogea lete jamvi hilo, wakalivuta, mimi karibu nianguke. Yule rafiki yangu akanidaka, wallahi alazim. Watu wa sufia hana haya mambo, kata yeye nini, lakini sio kila sufia mbaya mbaya. Sasa yale mambo tunayachukua tunaleta hapa sisi, yapo, wapo watu wazima, watu wa kheri, wenye adabu zao.
Halafu nani duniani ana mema matupu? Nani? Nani ana mema matupu? Mimi namalizia hapo ndugu zanguni. Kwa hivyo sisi tunasikitishwa na baadhi ya vijana wetu ambao wamefika, kama ambavyo kwambieni, hili moja nimebakisha, anahamasisha watu wasisome kitabu cha Sayyid Qutb fi Dhilali al-Qur'ani, anasema upotevu mtupu, hayajui, anayeunganisha na mambo ya Ikhwan Muslimin. Huyajui mambo ya Ikhwan Muslimin na siasa alivyoanzia wala historia huijui. Sisi tulipofika jamia hao tu mashahidi, maulama 30 wote ni wa Masri, wote. Mwalimu mmoja wa tauhidi ndio anakuwa Msaudi kwa miaka hiyo. Hao Ikhwani ndio waliofundisha dunia hii. Kataeni, kubalini. Mambo ya siasa siingilii. Ukiunganisha hayo ndio unapotea. Azhar ndio wanasema baadhi ya watu kibla ya Waislamu katika ilmu, katika ilmu nasema ilmu. Ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.